Kwa hiyo sina budi kushukuru kwa hilo. Lakini pili ni shukuru pia kupata fursa ya kukutana na mama zangu, dada zangu jioni ya leo. Na baada ya kupewa hii nafasi ya uwepo wa tukio hili, mimi kama mwanzilishi wa taasisi ya TANLINK Medical Tourism Agency sikusita kabisa kushiriki moja kwa moja, kwa sababu wakati tunaanzisha taasisi yetu, msingi mkubwa ilikuwa ni kumsaidia mama pindi kunapokuwa na changamoto ya mgonjwa katika familia. Kwa tamaduni zetu za Kiafrika, mara nyingi tukiwa na mgonjwa nyumbani, wamama ndio wanakuwa na jukumu kubwa la kuuguza, na huwa wanapitia kipindi kigumu sana. Sasa TANLINK Medical Tourism Agency ilianzishwa kwa ajili ya kuratibu na kusimamia matibabu ya binadamu ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kuna watu wanapataga changamoto ambazo wakati mwingine zinawalazimu kwenda kutibiwa nje, huwa wanakuwa njia panda. Mara nyingi wanachoambiwa na wataalamu ni kwamba hili haliwezekani, inatakiwa uende nje. Wewe sasa kazi yako kuumiza kichwa, nje unaenda wapi, unaanzia wapi na utafikaje? Kwa hiyo TANLINK ni taasisi ambayo ni one stop center kwa ajili ya huduma za kiafya ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi, kuanzia kukutafutia hospitali ndani, lakini pia na nje, kukutafutia daktari ambaye ana uwezo wa kutatua changamoto yako ndani na nje ya nchi, lakini kuhakikisha nyaraka zote zinapatikana za kwenda kwenye matibabu, na mwisho kuhakikisha kule unakoenda kunakuwa na mtu pia wa kusimamia matibabu ya mgonjwa wako hadi anaporudi Tanzania. Kwa hiyo lakini pia ndani ya nchi tunafanya. Sasa kina mama mara nyingi wanapata sana changamoto, na kwa umri wa watu tuliopo hapa siku ya leo, wengi ndio huwa tunakuwa na haya majukumu kimsingi. Sasa nikirudi sasa kwenye msingi wa tukio letu la leo, AgeGo Dinner Talk, ningetamani kuzungumzia katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni majukumu ambayo tunaanza kuyapata kwa umri ambao tuko nao kwa sasa. Kwa umri tulionao, wengi tunaweza kuwa na wadogo zetu, lakini wengine tunakuwa na watoto. Sasa ni vizuri tukafahamu mabadiliko ambayo wanayapata na wanayapitia na namna ya kukabiliana nayo. Lakini pili, ni vizuri sisi wenyewe tukajua tunaelekea wapi na namna gani tunaweza kukabiliana na hizo changamoto. Nitazungumzia moja ya tukio kubwa sana ambalo linatokea kwa wanawake wengi. Hii tunazungumzia hedhi. Hedhi ni dalili ya mwisho kabisa ya kubalehe kwa mtoto wa kike kujitokeza. Baada ya dalili zote kuwa zimetokea, hedhi ndio huwa inakuwa dalili ya mwisho kujitokeza. Sasa hivi vitu mara nyingi huwa hatufundishwi shuleni wala sehemu yoyote. Tutajuaje kwamba hedhi ya kawaida ni hii na isiyo ya kawaida ni hii, ili uweze kumshauri binti yako, uweze kumshauri mwanao, dada yako au mdogo wako? Lini inatakiwa kuanza? Umri sahihi wa hedhi kuanza ni kati ya miaka 10 mpaka miaka 16. Hizi ni namba na ni sayansi. Kwa hiyo ni 10 mpaka 16. Kwa hiyo kama una mtoto ukiona anaanza kupata hedhi umri haujafikia miaka 10, lazima umshirikishe daktari, maana hiyo ni precocious puberty, ni tatizo la kiafya. Lakini ukiona kuna binti umri umezidi miaka 16, tunazungumzia 17 na kuendelea, bado hajaanza kupata period, maana yake pia kama mzazi inatakiwa uwe mtu wa kwanza kuweza kumshauri binti yako kwa ajili ya kuweza kuchukua hatua mapema, kwa sababu wengi, kwa sababu ya kutokuwa na hizi elimu, mara nyingi wanajikuta wanachelewa kuchukua hatua kwa vitu ambavyo vingeweza kuzuilika vikaleta athari kubwa. Huo ni wakati wa kuanza. Lakini kuna ukomo. Hedhi inatakiwa kukoma kati ya miaka 45 mpaka miaka 55. Wastani huwa ni 51. Sasa ukiona pia inakoma chini ya miaka 45, maana yake hiyo pia Sio hali ya kawaida. Tunachojaribu kuweka hapa ni kutoa hints za ujue red flags za kuweza kuchukua hatua mapema. Hicho ndio kitu cha msingi. Lakini ukiona umevukisha umri wa zaidi ya miaka 55 bado unaendelea kupata period, maana yake pia kuna tatizo. Hizi ni namba. Hilo ni eneo la pili. Lakini eneo la tatu ni hedhi inatakiwa ijirudie kila baada ya siku ngapi? Nikiuliza swali tu hapa mara moja, dada unaweza ukanisaidia, inatakiwa ijirudie baada ya siku ngapi?
Nimesikiza.
Naam.
28.
28.
Asante.
21, 22.
Asante sana. Kwa hiyo kuna 21, kuna 28 na kuna 21 mpaka 28. Sasa nashukuru kwa majibu, wote tuko sahihi. Ila ninachotaka tu kusisitiza hapo ni range. Hakuna mtu ambaye ni perfect. Kwa hiyo kitaalam mzunguko wa hedhi inatakiwa ujirudie kila baada ya siku 21 mpaka siku 35. Wastani ni siku 28. Ndio maana watu wengi ukiwauliza mzunguko wanakuambia siku 28. Ile ni wastani. Lakini mtu yoyote ambaye unajirudia kila baada ya siku 21, 22, 23 hadi 35, huyo mzunguko wake uko vizuri. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo tunaweza tukawapa mabinti zetu, lakini ni lazima na sisi tujue. Lakini kitu kingine ni siku. Labda inatakiwa uwe katika period kwa muda wa siku ngapi? Hili pia ni eneo la msingi sana, kwa sababu lina ishara pia katika afya na afya ya uzazi kwa ujumla. Kwa hiyo inatakiwa hedhi uweze kupata kuanzia siku 3 mpaka siku 7. Tunapoteza sana wanawake wengi kwa tatizo la damu kutoka nyingi, lakini kwa sababu hawana elimu unakuta mtu anaingia period siku 23 toka imeanza. Sasa kwa sababu hakupata hii elimu, unakuta anashindwa kuchukua hatua, anakuja damu imefika 2, mnakimbizana kutafuta damu, bahati mbaya unampoteza mtu. Nimeshuhudia watu wengi sana wamepoteza maisha kwa changamoto hizi. Lakini kama hizi elimu tungekuwa tunazipata, maana yake inakuwa ni rahisi kuchukua hatua. Lakini kitu kingine ni swala zima la maumivu. Hedhi ya kawaida haitakiwi kusababisha maumivu ambayo yatakupelekea ushindwe kutimiza majukumu yako ya kila siku. Ukiona lazima unywe dawa, lazima uchome sindano, lazima uwekwe mapumziko hospitali, utundikiwe drip kila unapoingia katika hedhi yako. Kuna mabinti wako umri wa shule, kila akiingia period lazima utapigiwa simu, mama amelazwa leo hospitali. Ujue kuna shida, lazima uchukue hatua. Hedhi ya kawaida haitakiwi kukusababisha ushindwe kutimiza majukumu yako ya kila siku. Lakini kingine ni kiwango cha damu kinachotoka. Tunapoteza watu wengi, niligusia. Damu inayotoka haitakiwi kuzidi cc 80. Sasa hii inaweza ikawa ngumu, hizo cc 80 nazipimaje? Mara nyingi tunatumia zile pads, unaangalia haitakiwi kwa siku uchenji zaidi ya pads 3 zikiwa zimejaa, au haitakiwi damu inayotoka kwenye hedhi iwe na mabonge. Ukiona kuna bonge tu lolote, haraka sana mshirikishe daktari wako, mwambie kuna kitu nimekiona sio cha kawaida, inatakiwa iwe ni damu ambayo ni light. Hizi ni vitu ambavyo ningetamani tuweze kuvifahamu. Kwa hiyo nitamani nianzie hapo kwa sababu tunakuja sasa kwenye age go. Mabadiliko yanayotokea kadri umri unavyoenda kwa kina mama, mojawapo ni kitu ambacho kinaitwa menopause, ambacho mwanamke anafikia ukomo wa hedhi, na tumeona unakoma kuanzia miaka 45 mpaka miaka 55. Sasa kukoma kwa hedhi huwa kunaambatana na changamoto, na hizi changamoto nashukuru madam aligusia hapo, na hizi changamoto ndio zinaleta shida. Nitaanzia kichwani hadi kwenye kucha. Ni changamoto zipi ambazo zinaweza zikatokea? Moja, utaanza kuona nywele zinakatika katika. Ulikuwa na nywele zako nzuri zimejaa kichwani, unashangaa zinakatika kuanzia mbele zinaanza kurudi nyuma. Sasa kwa sababu swala la urembo huwa ni issue sensitive kwa kina mama, mara nyingi huwa inawaletea frustration, stress, nywele zangu anahangaika na kule. Kwa lazima ujue kwamba ni changamoto.
Hata kama tutaimaski kwa kuweka kawigi fulani, ila isikupe sana stress. Jua hayo ni mabadiliko ambayo yanatokea. Lakini kwenye kichwa hapo hapo ndani ni mabadiliko ya mood. Aligusia pia madam kwamba mara nyingi utajikuta ni mtu mwenye hasira sana, kitu kidogo una overreact ambavyo sio kawaida. Kwa hiyo utashangaa kama ni mwenzako mnagombana sana pale nyumbani, na kama yeye pia haelewi haya, inaweza ikafikia stage hadi wengine mkatengana vitanda, unakuta mama analala chumba hichi, baba chumba kingine, lakini kumbe ni changes ambazo zinatokea za kihomoni. Zaidi ya hapo, hapo hapo tukibaki kichwani ni swala la hofu na kupoteza uwezo wa kujiamini. Mara nyingi umri huo unaambatana na kuanza kupoteza confidence. Ulikuwa unajiamini, mambo yako unayafanya kwa umakini, unashangaa unakuwa una hofu hofu na vitu vya aina hiyo. Lakini pia ukomo wa hedhi unaambatana na hatari ya kupata tatizo la stroke. Tutakuja kuzungumza namna ya kukabiliana nayo. Kiharusi, damu inakuwa kwenye hatari ya kuganda kwa haraka na kusababisha clot kwenye ubongo na mwisho wa siku kujikuta umepata tatizo la stroke. Ukishuka chini kwenye ngozi, ngozi kuanza kukauka, inakuwa kavu sana, aligusia, na wengi sasa unakuta wanachanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo cha msingi ni kujua hatua za kuchukua, kuweza kutumia mafuta sahihi ambayo ni natural, yatafanya ngozi yako iwe laini. Kwa hiyo ukijiachia hivyo utaonekana mzee, lakini kumbe tulikuwa tunaona dada Mishi hapa 44 years lakini bado anang'aa kama 23 vile, sio? Kwa hiyo anajua hatua gani ambazo amezichukua. Naam, CN. Haya, asante sana. Yeah, lakini zaidi ya hapo ukishuka kwenye ngozi kuna kitu tunaita hot flash na night sweats. Unaweza ukashangaa usiku unaamka mwili na mashuka yote yameloana, unajiuliza nimekutwa na nini hadi usingizi unakosa, na wakati mwingine unajikuta umeloana kuanzia kichwani, shingoni na maeneo ya kifuani. Haya ni mabadiliko ambayo unaweza ukahisi umelogwa usiku au ulikuwa unawangiwa na ukashituka usingizini na usipate usingizi hadi asubuhi. Hizi ni changes ambazo zinatokea kuanzia umri huo, kuanzia miaka 40 na kwenda mbele. Kwa hiyo ukizijua huwa ni za mpito na baadaye zinakaa sawa na maisha yanaendelea. Lakini zaidi ya hapo tukishuka chini, tunakuja eneo la moyo. Kupungua kwa homoni ya estrogen ambako kunatokea wakati wa age go huwa kunamweka mwanamke kwenye hatari ya kupata shambulio la moyo, heart attack. Ukiona kuna maumivu yoyote unayapata kwenye kifua upande wa kushoto ya ghafla, yanakuja hadi kwenye bega la kushoto na yanachoma kwenye kidevu, usisubiri. Bahati nzuri sasa hivi hospitali yetu ya Jakaya Kikwete wameweka namba maalum kwa ajili ya kupiga ukiona hiyo dalili, na kuna kitengo maalum kwa ajili ya kuhudumia watu wenye changamoto hiyo, kwa sababu ni emergency na inaweza ikakuondoa ndani ya muda mfupi. Tunakutana na hizi kesi nyingi sana mjini. Ni vizuri haya mambo ambayo yapo, ukiona mtu ana changamoto ya kifua mwambie usisubiri, inaweza ikawa ni shambulio la moyo. Ndani ya masaa 8 unaweza ukapoteza maisha. Lakini ukishuka chini tukija eneo la sehemu za siri hapa, moja ya changamoto ambayo inatokea huwa ni ukavu sehemu za uke, na hii huwa inaleta migogoro sana kwa sababu inaambatana na mwanamke kutokuwa na hisia za kukutana na mwenza wake, lakini pia hata akikutana anakuwa halifurahii tendo vile. Sasa hii pia inaleta migogoro, unakuta mwenzako anakuhitaji lakini wewe unakuta hauko tayari kwa wakati ule. Kwa bahati nzuri kuna lubricants ambazo zipo maalum kwa ajili ya kukusaidia katika hiyo, zinapatikana kwa hospitali. Mshirikishe daktari wako akusaidie na tutavuka hapo kwa salama kabisa. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho ni changamoto inatokea, ni pamoja na kuna watu wanafikia age go akiwa bado hajabahatika kupata familia. Hii ni changamoto kwa sababu takwimu za dunia zinaonyesha katika kila mahusiano 100 ni mahusiano 80 yanafanikiwa kupata familia kwa wakati. 20% wana struggle. Lakini katika hiyo 20% ambao wana struggle, 80% mpaka 90% hawajui hatua sahihi za kuchukua. Niseme tu tuko katika ulimwengu ambao teknoloji imekuwa sana, kwa hiyo kuna namna nyingi za kukusaidia. Sasa hivi tuna teknoloji inaitwa IVF, kuna watu wengi wamefanya na wamefanikiwa. Tuna teknoloji ambazo zinaitwa artificial insemination, zinasaidia katika hilo. Kwa cha msingi usikate tamaa. Kwenye taasisi yetu tuna watu zaidi ya 20 ambao wana 50 to 53 ambao kwa mara ya kwanza tumeweza kuwafacilitate na wakaweza kupata watoto umri kati ya 50 mpaka 53 kwa mara ya kwanza. Na wa mwisho tulisherehekea birthday yake mwaka jana mwezi wa 12, ambaye baba alikuwa na miaka 66, mama na miaka 53. Kwa hiyo narudia pia kwa madam, never give up, amini kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo asanteni sana, naomba kuishia hapo.
Asante sana, makofi kwa Dr. Fyumagwa. Jamani, Dr. Fyumagwa ana mengi. Kwa hiyo kama unahitaji ile huduma maalum ya peke yako, unahitaji kupata masomo na madarasa zaidi, tafadhali anapatikana kupitia hebu Fyumagwa tafadhali nikumbushe tena.
TanLink Medical Tourism Agency, tuko hapo Haidare Plaza, Posta Mpya, ground floor.